Alikuwa anajenga nyumba kubwa sana. Kumbe ile kiwanja ilikuwa ya serikali. Akaja akanyang'anywa. Akapomolewa hata nyumba. Akanyang'anywa hata kila chuma. Sasa wakati yako nyumba, hajui aende wapi, hajui apeleke watu wapi. Naye hata sisi tulienda na akibishop wetu na tukaenda kudedicate kiwanja. Kumbe sio yake. Kumbe sio Mungu, hiyo ilikuwa mawazo yake, si mawazo ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wakati ule ako ajui aende wapi, na ndio nani Mungu ananituma. Anatuma kwake. Akaniambia enda ambia Wanderi ya kwamba yeye hata hakuwa bishop wakati huo. Kwenda mwambie yeye nitampatia Kiambu na watu watakuja wengi na watakuwa wakikuja kama kisima ya uponyaji. Kwa hivyo nitamuinua, ni wakati wake nimuinue. Hata leo ukisikia Wanderi anasemaga haya, alishindwa na Mungu ananena nini? Wakati mimi nafinyilika sina mahali ya kupeleka watu, ndiye anasema na mimi nitakuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Na wakati wa leo ukienda kwake mahali alipata hiyo tent ni mkubwa sana Wanderi. Kubwa, hata mnamuonaga hapa nini kwa TV. Bwana asifiwe. Hata wakati mwingine tulienda mkutano alituambia kwamba na hii corona inatufanya vizuri, kwa maana hii corona inaniinua sana. Watu wanatoka Nyahururu wananiletea kuku nikule kwa sababu ananiona kwa runinga. Na kama si corona singeenda kwa runinga. Bwana asifiwe. Hiyo ni kusema ya kwamba mambo ya Mungu ni tofauti sana na binadamu. Sasa wakati kulikuwa na corona, wakati unaonekana ya kwamba ni kama wahubiri watakufa, ndio sasa wahubiri wanawekwa utukufu mwingine. Ukiona wahubiri, huwezi ukasema ni ati walikuwa na shida. Mungu anawafunga utukufu mwingine. Kwa sababu Mungu ni lazima asimame na neno lake. Mungu ni lazima aonyeshane mtu ako upande wake. Hawezi akakuaibisha. Ukisimama na Mungu vizuri, hawezi akakuaibisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwasika na wakasema ya kwamba na huyu mtu ananena nini? Hebu malizia hapo.
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mumwonapo Mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho na tena ni uzima.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu aliwaambia mkikosa kuamini hayo na ni mambo machache, na mkiona mimi nikienda, mkiona mimi nachukuliwa na nitarudi tena, nikienda nitarudi tena nikiwa mfalme, hamtaniamini kweli? Kwa sababu alikuwa anaona maono yake. Na hapo sijui kama ndio tunasoma mambo ya wale wengine walikuwa 70. Walisikia mambo ya Yesu wakarudi. Wakasema na huyu mtu ile maneno ananena hatuwezi tukapelekana naye. Wakarudi. Ni hapo ama ni wapi? Bwana asifiwe. Hebu tusome 66.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Bwana asifiwe. Walirudi nyuma. Wasiandamane naye. Hata wa leo kuna watu ukikosa kukaa na kujikaza kwa hii safari, kujikaza kwa wokovu, kuna watu wanaweza sema na huyu si rafiki yangu, na huyu siku hii kutoka aokoke ako na tofauti sana. Mimi sijui mambo ya huyu mama, sijui mambo ya huyu kijana. Anakuwa kama mtu hasikii vile inaenda, kwa sababu mambo ya Mungu, vile watu wanaenda hivi, wewe unaenda hivi. Vile watu wanapenda, unaweza jikuta ya kwamba mapenzi ya watu sio sana sana. Ukiwa na Mungu unaenda na mapenzi ya watu, unaenda peke yako na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati kama hii wa sikukuu tunaenda Christmas, kuna watu wengine hapa, ama sijui kama hiyo inakuwaga wakati mwingine, wakati watu wanaenda kusherehekea, Kwa maana kila boma inasema ya kwamba na tutakuwa na gathering siku fulani. Naye siku hiyo ndio naye Mungu anakuambia amuka ukanitafute huko Heaven Gate kwa maombi. Sasa unafikiri hiyo mambo si naona ni tofauti sana na watu wataona na wewe. Si mapambo tulipanga. Kwa nini uende Heaven Gate? Kwa nini upindue hii mambo? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wewe vile unasikiza Mungu ni tofauti sana na vile ndugu yako hajaokoka vile anawaza. Anawaza mambo ya kukula na kukunywa, lakini na wewe unawaza mawazo ya kufurahisha Mungu, ya kuomba. Badala ya kukula sikukuu, niacha niende nikaombe. Ufurahishe Mungu wako. Na hapo ndio mtu anaambia kwamba ni kule maundu ma kugiginyana, kugiginyana. Na hii wokovu ni wa kugiginyana. Kugiginyana ni hiyo tu. Vile watu wanapenda ukae, sio vile wewe unataka na wewe unasikia kwa Mungu ukae. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio Yesu akasema ya kwamba ni mambo ya kimwili. Wale wako na mwili wanasaa mambo ya kimwili, na wale wako kwa roho wanasaa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Hebu enda tumalizie sasa 5:17. Matthew 5:17. Tumalizie.
Mathayo 5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Bwana asifiwe. Yesu alitazama akaona ya kwamba hawa watu wanaona kama mimi ninashikwa na kizaa ama siko na kichwa mzuri, kwa sababu siandamani na ile mapenzi yao. Mapenzi yao walikuwa wanatii sheria ya Kiyahudi. Na hata Saulo ndiye aitwa Daudi, ndiye aitwa Paulo, alikuwa anaitwa Saulo. Na alikuwa anatii Kiyahudi, alikuwa mwaminifu kwa hiyo sheria ya Kiyahudi. Alikuwa anaenda kufanya kulingana na vile Kiyahudi wanafurahia. Akakutana na Yesu. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu akasema, msifikirie mimi nilikuja hapa duniani kuharibu hii maneno ama sheria za Mungu. Ninakuja kuiweka nguvu, si kuja kuharibu. Lakini vile ninaiweka nguvu ni vile nyinyi hamjui. Hata kuna wakati mwingine aliwaambia kwamba na nyinyi watoto wa adui. Aliwaita inyushi anasia. Watoto wa nyoka. Na wakasema kwamba sisi si watoto wa nyoka vile unasema wewe. Sisi ni watoto wa Ibrahimu. Maana Ibrahimu alikuwa anajuana na Mungu. Lakini Yesu akawaambia kweli, haki mnasema kweli ni watoto wa Ibrahimu, lakini Ibrahimu tunamjua. Mimi najua Ibrahimu. Kama mnajua Ibrahimu mngejua baba yangu. Na kama mngejua Ibrahimu hata mimi mngenijua. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni kukwasika, hawakuwa wanasema wanapigana na Yesu kwa hiyo njia. Alikuwa anasema anakujioneshana kama yeye ni mkubwa, lakini alikuwa mkubwa isipokuwa alikuja hapa duniani kunyenyekea, awe mtoto awe maskini, ndio atushikie, tukutane na yeye. Siku ya leo kama tungesikia Yesu alizaliwa State House, ama tusikie ya kwamba sasa mafalme ama matajiri ndio wangeona Yesu. Lakini hakuna mtu hapa alizaliwa kama Yesu. Hakuna mtu alikuwa na shida kama Yesu. Yesu hakukuwa na boma. Wewe pengine uko na nyumba. Uko na nyumba, uko na mahali utaenda. Ukitoka hapa kuna mahali utaenda. Kuna kile unapanga utakula. Yesu hakukuwa na makao. Hata kijana mwingine aliona mambo ya Yesu akafikiria, na huyu mtu nitamfuata. Akamuuliza, wewe ninaona nikufuate mahali popote unaendaga. Kwa maana hakuwa anajulikana, hata wanafunzi wake hawakuwa analala wapi. Alikuwa anawaacha tu. Walikuwa wanaona hapo kwa hapo. Pengine anaenda tu, hajulikani mahali alilala. Hakuwa akilala na wanafunzi pamoja. Bwana asifiwe. Mpaka Yesu akamwambia kwamba wewe unapotea kijana. Ni vile alianza mawazo yake. Akamwambia wewe Ujue mwanadamu ako na bahati, ako na mahali ya kulalisha kichwa, kulala. Lakini mimi mwana wa Mungu sina hata mahali ya kulalisha kichwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuona mimi niko na kitu ati unifuate hapa. Bwana sifiwe. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alikula shida, alizaliwa na shida, akakula shida, alikuwa maskini, ndio tupate hiyo utajiri wa leo. Leo tunafurahia sana kwa sababu kama uko na Yesu, acha nikwambie, ukiwa na Yesu ndani yako, hata kama wewe ni nani, hata kama haukuna kitu ya kukula, furahia na ushangamke, kwa sababu uko na utajiri ndani yako. Wewe ni mkubwa kuliko mfalme hapa duniani. Bwana asifiwe. Na ndiposa niliona minister mwingine anasema anafanya kombini, nikashindwa, unasana kufanya kombini uwe nani? Na wewe ni mkubwa kuliko maminista, wewe ni mkubwa kuliko hata president. Unaenda kutafuta nini hapa duniani? Wewe unakuwaga mtu mkubwa, mtu anajulikana, mtu anafuatwa na watu, na tena anaenda kutafuta kombini, anafanya kombini awe mfalme wa dunia, awe minister wa dunia. Hiyo ni kupotea na kukosa kujua. Kama mtu angejua yeye ni nani, hangepasika na mambo ya Yesu, na angekuwa akifuata maagano ya Yesu bila kufuata maagano ya binadamu. Binadamu ni binadamu na hakuna mahali atakupeleka. Hata mimi ni nini binadamu, ninatafuta uso wa Mungu, natafuta ufalme huu usiku na mchana, angalau Mungu anisikilie huruma. Alafu na wewe unanifuata. Ati Reverend akisema hii ni lazima kufanyike hii. Hapana. Fuata agano, maandiko ile nakufundisha, fuata hiyo. Fuata neno la Bwana, wacha fuata mimi. Bwana asifiwe. Mimi ni binadamu. Na nasikia kwamba mawazo yangu na Mungu iko mbali sana, lakini nikitaka kuitafuta nitaitafuta. Kwa maana Mungu ananipatia ruhusa ya kunena na yeye, na wewe unapatia ruhusa ya kunena na Mungu. Endelea hapo basi.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu walikuwa wanastakia Yesu kusema ya kwamba anaharibu sheria zao, anaharibu vile, hata walikuwa wanasema ya kwamba anatukana Mungu kwa sababu ya kukosa kujua. Yesu akawaambia kwamba hakuna hata ti, neno ti ama gutiri gaturumo kai, Kikuyu inasema gaturumo kai kana gati gatakahinga. Hiyo maneno mnasema mimi nakuja kuiharibu. Hapana, nakuja kuiweka nguvu. Na tena nataka kukuambia kwamba mpaka hii maneno yote itimize. Afadhali dunia iishe na mambo yote iishe na Mungu atimise neno lake ile iko katika Biblia. Ndio anakuwa anataka kusema. Bwana asifiwe. Kama vile Mungu alisema wewe utakuwa nini, hujalishi, haijalishi hata kama. Bwana asifiwe. Naona watu wengine ukiambiwa na Mungu utakuwa fulani, akifa bila kupatiwa hiyo mambo, unaona kama hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Si kusema hakuna Mungu. Mungu wako, lakini hiyo sio mwisho wa binadamu. Kuna mwisho mwingine. Kuna wakati mwingine kijana yangu alikuwa amegojeka sana sana sana. Lakini wakati alipogojeka, hiyo ndio watu wananiletea ujumbe. Akanionyesha kwamba niliona fulani akihubiri akiwa mzima, akiwa na uzima. Nikasema haki haki, mtu wa mtoto wangu ataishi. Na hiyo wakati huo ndio hali yake. Bwana asifiwe. Sasa siwezi nikasema ya kwamba hata yule alisema uongo. Hapana. Hata wale tunasikia kwamba wale walikuwa mbele zetu walienda bila kutimisiwa. Mathire matahingĩirio ciĩranĩro, no metereire. Bwana asifiwe. Haujui kama vile Mungu alikuwa anaoneshana ya kwamba kijana wangu anapona, ndio sasa anasema ya kwamba ataondoka kwa hiyo machungu na nitamuweka mwili mwingine mpya.
Bwana asifiwe. Na kweli Mungu alihakikishia kijana yake. Kijana yake na alikuwa mdogo sana. Aliamuka siku moja akasema, na mimi naona dadi akiwa pale. Alikuwa na nguo nyeusi, nguo nyeupe nzuri sana, na alikuwa mzima na alikuwa na furaha. Hiyo ndio Mungu ananena. Mungu anasema hata ukinenewa ya kwamba wewe utakuwa nani, wewe kaa tu ujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu na anasema ni lazima E na T itimizwe. Nena hapo pengine tumalize.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuwa mkubwa, timiza hiyo mambo, na uwe wa kusikiza Mungu, na uwe wa kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine tunajitoa kwa Mungu kwa sababu ya kukosa kutii. Ile mambo Mungu anatuzungumzia tunaona ya kwamba ni mambo magumu sana, haiwezekani. Na hiyo mambo haiwezekani na binadamu. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukunenea ile kitu unapenda sana kwa nyumba yako. Hiyo ndio Mungu anakuja kukuambia, we nataka utoe hii kitu. Na Mungu ni mwaminifu. Hawezi akakwambia alikwambia lete kanisani, si kuambia ulete kwa reverend. Naambia lete kanisa, hiyo ni ya kanisani. Bwana asifiwe. Akikwambia pelekea Mama Chiro, peleka. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya Mama Chiro. Bwana asifiwe. Ukiambiwa ya kwamba unajua usikie ya kwamba niko na uga mbili ama niko na uga tatu,